Sikutegemea. Ilikuwa kwenye World Economic Forum for Africa.
Okay.
Ilikuwa ilifanyika hapa Mlimani City. Bado utawala wa Mheshimiwa Rais Kikwete.
Okay.
Na baadaye wali launch ya accommodation yao ilikuwa Kempinski.
Okay.
Kule juu. Na kuna mtu mmoja anaitwa Lambert, nani yule nani?
Dan.
Dan Lambert, mtu kutoka Switzerland. Alinitengezea tovuti yangu inaitwa www.johnsombi.com.
Mm.
Tovuti. Alikuwa mmoja wapo ya wale organizers wa ugeni huu wa
Yvonne Chaka Chaka.
nani ile
Wa hiyo forum.
Wa hiyo forum.
Ya World Forum.
Okay. Okay.
Sasa waliongea na huyu nani anaitwa sasa hivi Professor Paula Oimo nani?
Yes, Professor Paula.
Paula. Sasa akaongea akasema bana, nani atakuwa the main artist to perform kwa usiku ule wa chakula cha usiku na champagne na nini zile. Akasema kuna mtu mmoja anaitwa kama John Sombi anaweza akafanya kitu fulani hivi Kizuri.
kizuri.
Basi nikapata mwaliko, nilikuwa tumeenda Mwanza kama likizo kama mwezi mmoja. Kaambia bana, kuna show huku unatakiwa uje. Kasa nakujaje sasa? Akasema kanipa tiketi ya ndege.
Wow.
Nikaja nikashuka pale Mlimani City pale, tukutana na mkutano pale, wakanipokea kina Dan Lambert. Wakanipangia ratiba kwamba unatakiwa ufanye concert. Ha? Concert hapo. Kwa hiyo siku ngapi? Wakanipa kama siku 5 hivi 6 7. Nifanya mazoezi na mmoja wapo na mkufunzi Hussein Masimbi. Mwalimu Maulidi na mwalimu nani Matitu kwenye malimba, alikuwa Normani, alikuwa Bakuza Bezi, alikuwa watu wengi sana.
Norman guitar.
Kikundi.
Kikundi.
Okay. Sawa, tuifanye iwe fupi. Ile nafasi uliyopata na ya kukutana na Yvonne Chaka Chaka, uliitumia vipi baada ya hapo? Haukuwahi kufikiria pengine kukutana na legend mwanamuziki mkubwa Afrika, pengine John Sombi siku moja iwe John Sombi na Yvonne Chaka Chaka?
Ndio.
Na hiyo bendi yako, John Sombi and the Band.
Ndio. And the Ndeji Band.
Yes, na Yvonne Chaka Chaka.
Chaka Chaka.
Au mlishia tu pale?
Mimi ile opportunity kwanza mimi I was shocked.
Okay.
Kwamba kwanza alikuwa kwanza details zangu alipewa. But this John Sombi from Mwanza and they doing this is Sukuma and the Ndeji Band is going to perform like this. Kwamba yani utambulisho wote alikuwa ashapewa, watu wa print wapi?
Yes.
And she was like Africa, I think like kama balozi wa malaria bara Afrika.
Okay.
Yes.
Hivyo Chaka Chaka kipindi kile anakuja kwenye ile World Economic Forum ile of Africa. Balozi wa malaria bara Afrika.
Okay.
Sasa nikashangaa anakuwa MC kwangu. Hivyo ni Chaka Chaka. Sasa kwanza sikasema
Nataka tupate burudani ya wimbo mwingine. Tukirejea uniambie kuna mawasiliano yote mlifanya au ilishia pale na Yvonne
Ndio.
Ilishia hapo.
Chaka Chaka. Twende tupate burudani.
Sawa sawa. Kukaya iswe, kaya iswe, karakoi, karakoi, mang'ombe mingi galiku kukaya iswe, suki ukaya iswe, karakoi, karakoi.
Bam bam bam. Yeah.
Tambala shilanga bana bana ne misure na matimgane, shirungu shane shajimira, ajale. Tambala shilanga bana bana ne misure na matimgane, shirungu shane shajimira,
Ajale.
ajale.
Yeah.
Ikiyani mweli.
Shajile na mongo mongo gwangwa Shimiyu Shimiyu na mwashikile mnyanza namuwile shilongo shane shajimila namuwile shilongo shane shajimila namuwile shilongo shane shajimila
Shilongo
ikiyani weli nashikile kushisoba itakamane sukuma nokwene nashikile unuwila shajile na mongo mongo gwangwa Shimiyu Shimiyu na mwashikile mnyanza namuwile shilongo shane shajimila Chumage cho
Cho cho cho.
Shilongo shane shajimila
Come again.
Cho cho shilongo shane shajimila agalu kuchipandikilale shilongo shane tukubane shajimila agalu
Shilongo Chon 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 chon. Tan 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 tan. Tan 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 tan. Tan.
Bana bane namuwile shilongo shane shajimila isembere bane namuwile
Shilongo shane shajimila
mamayu bane namuwile
Shilongo shane shajimila
Silila shosege shilongo shane
Silila
shosege shilongo shane Badugu bane shajimila shajana mongo
Shilongo bage pakidela.
Badugu bane namuwile shilongo shane shajimila Cho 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 shilongo shane shajimila Magalu kushipandikilale shilongo shane Badugu bane shajimila Magalu.
Tan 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 tan.
Upande wa Wasukuma kabila lenu lipoje? Kwa sababu wewe unaimba Kisukuma, unaongea Kisukuma, bla bla bla. Lakini generation ya upande wa kwenu ukoje? Wasukuma bado watu wanazungumza lugha?
Bado hapo.
Wachache au ni nyumbani peke yake?
Ni wengi sana.
Wengi
Kwa sababu hii unaweza kuwa kama unasema Mzaramo, Mzaramo si Mzaramo. Hii inategemea kwa sababu unajua sasa hivi utandawazi kama alivyosema mkufunzi hapa Hussein Masimbi. Utandawazi na wenyewe una siwezi kusema unachanganya. Kwa sababu mtoto anaweka kwanza chekechea media school. Bango lao tu kwanza speak English. Bangoni tukiingia kwenye getini speak English. Mzazi mwenyewe.
So speak Sukuma, speak English.
Sasa mtoto anaanzia chekechea speak English. Alafu bado na sahani ya kwake na kijiko. Yaani umimi mimi Mimi ya kwangu mimi.
Mimi ya kwangu.
Ule pamoja ule au
kwamba ugali hapa, sahani ya mboga mnanawa hapa, mnachangia na mega huku, wanachovya hapa wote, mnachovya hivi hivyo unajua. Kwa sababu Sukumani tunakuwa na zile kama mpini wa ngoma huu. Zile kama za kunywa maziwa zile. Kwa hiyo mnaambiwa nyinyi wawili mtindi ule. Mnachangia moja, tonge moja na huyu moja. Na
tena umenitajia mtindi da. Mate yanatoka.
Na kweli ba yangu sasa baadaye tutakutajia.
Sawa, turudi kwenye nirudi nimwambie mtazamaji tukirejea utatuambia ile connection na wewe na Yvonne Chaka Chaka.
Yvonne
Ndio.
Ulikuwa shocked baada ya kuona kwamba anayekutambulisha MC ni mwanamuziki mkubwa Afrika na duniani kwa mjumla.
Ndio.
Dunia inamjua.
Ndio.
Baada ya performance ulipata nafasi yote ya kutengeneza connection ya pengine tungetegemea ile miaka ilikuwa 2014, 2014 mpaka 2018 hapa katikati 2019 18 tungetegemea pengine John Sombi na Yvonne Chaka Chaka, au ilikuwaje?
Pale kidogo nafikiri yeye kwanza alikuwa na walinzi kama bodyguard. Anatambusha mmoja huko mgongoni akiangalia hivyo anaangalia
Jamaa mbona.
Nikaenda kumgusa tu hivi, jamaa dada atapigwa ngwala hapa hivi, nikasema hivyo toka kuna ile akapela yake ile. Akavutwa na mkono yani. Very guided. Kwa sababu even a chance to talk with her kupatikana
Haikupatikana.
Hata kwenye mtandao, John.
kwamba Mtandao ipo. Hasa nimejaribu sana kumtafuta mtandao mpaka kwanza kuna unajua katika brand au label kuna manager, kuna marketing manager, kuna nini, unajua zile process zile mpaka ile message ije
Yes. Okay.
Imfikie.
mpate ujumbe mpate, wame assess hao wote hao watano wanne. Kwamba huyu unaitwa na njanja tu huyu, na wapi huyu, mbona hata jina yenyewe hajulikani. Weka kapuni huko.
Sawa. Sawa, tupate burudani nyingine.
Burudani nyingine.
Leo ni maneno kidogo.
Ndio nani hapa, nani hapa?
Na baada ya burudani unajua kutuelezea ilikuwaje wewe na Mwalimu Hussein Masimbi mlivyokutana, sababu naona mna bond ambayo connection ya muda mrefu.
Connection ya muda mrefu sana.
Kwa kweli.
Baada ya burudani unajua kutuambia.
Huyu ni chifu huyu. Huyu ni Chifu Masimbi. Twalya, twalya twikutano. Twalya twikutano. Twalya twikutano. Amasangu gangwa sengi. Twalya twikutano. Twalya twikutano. Twalya twikutano. Amasangu gangwa sengi. Nalikubucha amasangu gitaya.
Woohoo! Nali
Ubebe sengi tikulumba unitambulile. Nalikubucha amasangu gitaya.
amasambila.
Ubebe sengi tikulumba unitambulile. Twalya, twalya twikutano. Twalya twikutano. Twalya twikutano. Amasangu gamasengi. Twalya twikutano. Twalya twikutano. Twalya, twalya twikutano. Amasangu gamasengi. Imwe Batanzania itegereje tange.
Woohoo!
Isho tulita shakulekela bana bise. Imwe Batanzania itegereje tange. Isho tulita shakulekela bana bise. Bingwa basumba n'abaniki bose. Abose bise tunumbirije senki. Bingwa basumba n'abaniki bose. Ubise bose tunumbirije senki. Twalya, twalya twikutano. Twalya twikutano. Twalya, twalya twikutano. Amasangu gamasengi. Twalya, twalya twikutano. Twalya, twalya twikutano. Twalya, twalya twikutano. Amasangu gamasengi.
Hapo kidogo hujaniacha hapo.
Hapo kidogo.
Twalya twikutano amasangu gamasendi.
Gangwa sengi.
Gamasenge.
Gangwa sendi. Tumekula sana
Maana yake?
Makande ya shangazi.
makande ya shangazi.
Yes, exactly.
Hey!
Mkurugenzi.
Bahatisha wapi hiyo ndugu yangu?
Nipo sana kwanza, nipo sana kwanza hapa.
Nataka nishangae.
Tikia hivi, tikia hivi.
Sawa John.
Naam.
Kwa nini uliandika wimbo huu? Tumekula sana makande ya shangazi.
Basi umeking'ang'ania hapo. Sasa umeambiwa.
Ndio. Hapana. Ndio hivi vile. Sio nguvu. Kwa sababu shangazi, unajua shangazi ni dada yake na mama na mama.
Na baba.
Sio na baba.
Baba.
Na baba.
Baba, exactly. Kwa sasa zamani ilikuwa kwamba hivi kwanza shangazi anakudai.
Shangazi ni baba.
Sisi Usukumani hatujui makabila mengine. Mimi hadi siku Usukuma.
Okay.
Kwa sababu kwamba mimi kama mtoto wa kiume nyumbani na dada zangu watatu, wanne, watano. Na maana wanapoolewa, wanapotoa mahali, ng'ombe zinakuja nyumbani. Na mifugo nini nini, hata mahali zile mahali na nini, pesa au nini. Kwa maana sisi vijana nyumbani inabidi tuozeshwe kupitia hizo mahali ambazo wametolewa dada zetu sisi. Ambao mtoto wangu mimi nitapata mtoto wangu mimi atamwita dadangu shangazi. Sawa? Na maana shangazi anadai kwamba hivi wewe nimekuozesha mimi mahali
Shangazi
zangu zimetolewa zikaja nyumbani, afu wewe ndio umeziolea, na wewe umeenda kutoa mahali sehemu nyingine.
Okay.
Kwa shangazi alikuwa na kitu fulani hivi kwenye familia.
Kwa kaguso akasema acha niandike kuhusiana na shangazi.
Kwamba shangazi naye mimi ng'ombe zake hizi tena kanizolete. Ngoja nimpe tu shukrani shangazi.
Safi sana.
Makanda shangazi. Okay.
Kuhusiana na muziki ambao unaufanya sasa hivi, makazi yako wapi?
Ndio. Makazi rasmi kwanza 2000 na kuanzia 1998 nikaingia Bagamoyo.
98 hiyo.
Kufuata mahangaiko kutoka sasa Mwanza. Nisoma short course ya mwaka mmoja hapa sana Bagamoyo.
Okay.
Bagamoyo, okay.
Baadaye nikafanya interview ya long course academic.
Okay.
Nikafeli, afu nikarudia tena baadaye nikapita. Sasa kwenye 2004 ndio sasa kumaliza 2004 ile sasa nikawa na maisha yangu kidogo, nikawa BASATA pale kwenye kama temporary kidogo kufundisha ngoma na nini za asili.
Okay.
Baadaye nipata nafasi za kutoka toka nje, kama nafasi ya kwanza kabisa kabla sijatoka nje nitoka pata nafasi ya kutoka Sweden. Stockholm kama miezi mitatu kama family visiting.
Okay.
Okay.
Sawa.
Na rafiki yangu tu mmoja alinipa tiketi na nini. Basi nimeenda tena nimerudi tena, baadaye nikakaa kama mwaka mmoja tena nikapata tena mwaliko tena mwingine kwenda Sweden. Miezi tena mitatu. Karudi tena nimekaa kaa tena kidogo, baadaye nikapata tena mwaliko kwenda kufundisha mashule ya utamaduni ya serikali ya utamaduni Norway.
Norway, okay.
Okay.
Na rafiki yangu mmoja anaitwa John Gambler. Tukaenda kufundisha kule kwa muda kama miezi kadhaa hivi. Sasa nikawa tayari sasa kwamba nimeshamaliza chuo, niko huku, niko hapa, naenda hivi, naenda hivi.
Uko huko.
Baadaye sasa 2014 nikapata tena mwaliko wa mwisho kutoka Stockholm tena. Ndio sasa 2004 sasa nikarudi sasa nyumbani Mwanza sasa kwamba kidogo nipumzike, unajua kwa wazazi ninyonye kwanza tena, niingize material tena nyingine nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo kuanzia 2014 nikawa Mwanza sasa, magoma sana ya asili, yani performance nyingi ni za metro, event za kiserikali, za harusi, si nini.
14.
Kwa sasa hivi material yameongezeka sasa.
Sio.
Yani material sasa hivi yani hapa kidogo kama naona kama giza giza nyingi.
Yaani amejaa, hana pa kuweka.
Unajua
Kwa sasa hivi ni Mwanza au Bagamoyo?
mimi sasa hivi nimekuja Bagamoyo, nimefika tarehe 8 mwezi uliopita.
Okay. Kwa umerudi Bagamoyo au upo kwa muda tu?
Au upo kwa muda.
Niko kwa muda lakini nafikiri nitajua kwamba nitakaa kwa muda au nitaendelea kwenda hapana.
Maana kuna msemo pwani ukienda kurudi ni ngumu sana. Ukiingia pwani kutoka inakuwa ni ngumu sana.
Hapana, hapana, hapana. Haya kisima cha maji ya blue.
Kisima cha maji blue.
Kama utavua viatu, utavua sote utatundika pale. Afu uondoke tena pwani. Sio hivyo.
Okay.
Ya nitarudi.
John Sombi. Sawa. Una album ngapi za nyimbo ambazo umerekodi?
Na albamu moja tunaita Shilungu.
Shilungu.
Na ipo katika digital platform zote?
Ndio.
Ipo. Okay. Mtanzania ambaye anataka kusikia nyimbo zako sasa hivi anazipata wapi?
Kwa sasa hivi labda ajabu kuangalia labda YouTube, labda aende Facebook, anaweza kanipata.
Kwa kutumia jina gani sasa? Ingia Facebook.
Kwa John Sombi.
John Sombi.
Kwenye Facebook kuna John Sombi Kafula.
Kafura.
Kwenye
Upo Instagram pia?
Instagram nafikiri kesho nitakuwepo kwa sababu
Hayupo.
Okay.
nipo bwana, hujaniona.
Sijamuona. Sijakuona ndugu yangu. Mimi
Hujaniona, najua.
Inabidi uingie kwenye digital platform zote.
hayupo.
Hapana, mimi nakuona mtu mwenye IT hapa na wewe mmoja hapo.
Mwenye IT.
Mkufunzi Masimbi, kwa kifupi,
Kuspunzi.
Kwenye sanaa hasa hii ya makabila yetu, kuna wingi wa melody nyingi sana ambazo wanamuziki wetu hasa wa Tanzania vijana wakizitumia tunaweza tukapata muziki wetu mzuri tu badala ya kutumia tune melody kutoka South Africa kama hizo ya mapiano na vitu kama hivyo. Unafikiri wafanye nini hasa ili kuweza kugundua hizo tune ambazo zipo za makabila tofauti?
Well, nafikiri jibu jepesi ni kwamba inabidi tu kujipa nafasi ya kufanya majaribio au experiments.
Okay.
Na nafikiri inawezekana pia hatuna nafasi ya kufanya experiment. Unaona eh? Hatuna nafasi ya kufanya experiment. Kwa hiyo mwisho wa siku tunataka tufanye kitu kitoe matokeo hapo hapo.
Hapo hapo, okay.
Kwa sababu hatuna time ya kusema tu experiment for how long. Unajua unahitaji, yani unahitaji kitu utakachokifanya kilete at the same time upate profit.
Itachukua muda fulani, yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku tunaacha kujipa huo muda wa kufanya majaribio au kufanya vitu tofauti tofauti, kuongeza ubunifu zaidi. Tunaangalia kile ambacho nikikifanya right now kitaingia kwenye nini, kitanitoa, nitapata hela, nitafanyaje?
Itaingia na kupa faida hapo hapo.
Of course kwa media na zile zina pick all those things kwa sababu pia zinataka wapate viewers, sijui followers, wasikilizaji.
Yes, kwa hiyo inachangia.
Kwa hiyo that's ndio inabidi tuende hivyo tu mbio mbio, lakini nadhani wapo watu wanafanya experiments
Sawa. Sawa. Tukiwa tunamaliza, naomba tupate burudani ya mwisho. Mtuchagulie.
Ambayo nahisi tutaweza tukaimba pia wote kama ile ya Makande.
Hii ndio ya mwisho sasa. Alafu tukirudi tunafunga kipindi.
ya Makande.
Mfano, yani ambayo itakuwa ni rahisi kuimba kwa pamoja. Sababu ile ngoma tumeimba kwa ile ngoma tumeichangia.
Sawa.
Kweli.
Pamoja kwenda panda panda juu kidogo.
Haina shida, tutapanda.
Tuanze.
Ya sasa.
Wewe twende, tutapanda.
Kidogo, kila sawa kidogo usimame huko juu.
Twende kazi. Haina shida, tutapanda, tuko tayari.
Mayeji shimize kukashike ukujile mayeji mayeji shimize kukashike ukujile mayeji haba hangibale haya lemayeji nukolile chola tukwangana mayeji mayeji shimize kukashike ukujile mayeji mayeji ukuwelelo kandu mabeja kunu kuwelelo tumabeja
Shukran sana.
Oyo.
mayeji.
Asante.
Kwa nini wazurulaji au watembea
Jamaa huyo. Bana huyo.
Hapo sasa kichaa amekabidhiwa rungu yani.
Kumbe sasa kumbe
Eh? Yaani kichaa amekabidhiwa rungu.
Unajua zile kwamba wachawi unajua wanakuwa vilemba.
Ah.
Ndio hivyo sababu mtu sasa nijifiche wapi?
Ah.
Sawa kabisa, uko vizuri.
Ah.
Unajua mayeji ni mtu ambaye kidogo ni mhangaikaji kama Tanganyika hii hapa.
Mtembezi, mtembezi.
Tembezi, mzururaji.
Tanzania ina maana nchi ya Tanzania wahangaikaji.
Walokula miguu ya kuku wale au sio hao?
Tanganyika si Tanganyika. Maana Tanganyika wahangaikaji. Hakuna mwenye nacho.
Mwenye nacho. Okay.
Yeah.
Ah.
Ulifikiria nini kuandika wimbo huu?
Kwa sababu kwanza nilikuwa nani Finland.
Okay. Uliandika ukiwa nje ya Tanzania.
Sasa nikakaa kule nikasema, sasa mimi mpaka niko huku. Ndege hizi zote hizi nini kila kitu hizi. Sawa. Kubwa sasa si ni kumuomba Mwenyezi Mungu kwamba tembea, nenda Iringa, ukatafute maisha, kwenda wapi, Mbeya, Mwanza, wapi. Kubwa mtegemee Mwenyezi Mungu, Allah. Omba utembee salama, utakachokipata kule kirudishe nyumbani.
Sawa, kwa dakika moja unawaambia nini vijana wa Tanzania ambao wanakuangalia sasa hivi wenye kiu na wenyewe sanaa iwafanye wafike mbali, watoke nje ya mipaka ya Tanzania?
Nao pia wawe wahangaikaji.
Ahangaikaji ni kwamba ni unajua katika 100% bora mcheza kwao
Utunzwa.
Utunzo.
hutunzwa. Ni kwamba tukubali uhalisia wetu, tujikubali tu kwamba kwetu nyumba ya makuti ni kwenu, lakini ukikaa kabisa makuti ukayatengeneza vizuri, fresh
Yes. Ukatumia fursa makuti hayo hayo
Itakuwa mazuri zaidi
hapo hapo.
yanakutoa.
hapo.
Sawa.
So mbevu ukatae makuti siende kwa magorofa. Alafu sasa kwenye 100% hiyo kwamba kila utamaduni, kila taifa duniani utamaduni wake.
Lina utamaduni wake.
Sasa ukikataa kwako we ni mtumwa.
Sawa. Sawa. Mkufunzi, kwa dakika moja na wewe pia unawaambia nini vijana wa Tanzania ambao wanatutazama kupitia showcase?
Mwalimu.
Vijana kwa ujumla.
Yes.
Mimi nafikiri watumie fursa zilizopo na waendelee kujifunza na kujielimisha, kujiongezea wanasema uelewa na ujuzi wa vitu mbalimbali.
Okay. Okay.
Actually siku hizi mimi naona vijana wengi wamefunguka pia katika kutumia nafasi za kujifunza vitu vingi tofauti tofauti.
Sure.
Kwa hiyo hilo swala ni swala la msingi na litawasaidia kusema kweli kuweza kuwa wabunifu zaidi, kuwa more innovative na nini na kufanya vitu fulani namna, kwa sababu the time is now.
Okay.
Unajua unaweza ukafikiri labda una umri mkubwa sana au una miaka au like things will be the same, things change.
Yeah, inabadilika, yeah.
Mambo yanabadilika. Kwa hiyo if you get the opportunity to do it now, do it now, kwa sababu you never know tomorrow itakuwaje. Ingawa unajiona kijana lakini bado kesho yako huijui vile vile.
Siku zinaenda.
Kwa hiyo asante sana.
Masimbi, tunakushukuru sana, ila wewe tutakuwa tukihitaji tena, ndio maana leo tunataka kidogo tu.
Sawa sawa. Sawa.
John Sombi, tunakushukuru sana kwa time yako.
Naam, kwanza shukuru Azam TV.
Yeah.
Kwanza thanks and shout out, you know.
Yeah. Give me five, give me five, man.
Yeah, you know. You know, kwanza thanks to God and Jah Almighty, Allah, to get the chance, the opportunity to be here at Azam TV.
Okay. Sure.
Shukrani sana kwa Watanzania wote na mama mzazi na baba na ndugu na jamaa, nyinyi watangazaji kama na watu wenye vyombo video na cameras, Azam TV, big up, respect.
Okay. Okay. Burudani kwa wote.
Thank you.
Shukrani sana.
Kwa hiyo okay, ifu kama tukitaka kama mniunganisha kwa hivyo Chaka Chaka niunganisheni jamani.
Hilo tutalifanyia kazi.
Tatizo hauna Instagram.
Sasa
Sema hilo tutalifanyia kazi.
Imeisha hiyo, imeisha.
hayo imeisha. Kwamba unamkumbuka kijana huyu.
Imeisha hiyo.
Sawa, asante sana. Okay, mtazamaji wa Showcase, mpaka kufikia hapa tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Showcase.
Asante.